Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Al-Mu'tazila. Mu'tazila atba'u Wasil bin Ata, ni wafuasi wa Wasil bin Ata. Wasil bin Ata ni jina la mtu. Alladhi Wasil bin Ata, ambaye kwamba i'tazala, aliyejitenga majlis Hasan al-Basri, kikao cha Hasan al-Basri, aliyejitenga katika kikao ya mwanachuoni mkubwa huyo Hasan al-Basri ambaye ni tabi'i. Waqarrara, na akapitisha, anna al-fasiqa, kwamba mtu ambaye ni fasik, mtu ambaye kwamba aliyejinasua katika taa ya Allah, ndio maana fasik. Al-khariju an ta'ati Allah, ndio fasik huyo. Al-khariju an ta'ati Allah, aliyejinasua katika taa ya Mwenyezi Mungu, akasema, akapitisha yeye, waqarra, akapitisha anna al-fasiqa, mtu ambaye ni fasik aliyetoka katika taa ya Mwenyezi Mungu, fi manzilatin baina al-manzilatayn, atakuwepo kwenye daraja kati ya madaraja mawili, la mu'min wala kafir, la mu'min wala kafir, si mu'min wala si kafiri, awekwa hapo sasa fi ay daraja. Wa huwa mukhalladun fi an-nar, na yatawekwa milele motoni. Mukhallad maana yudamu, yadumu fi an-nar, yadumu fi an-nar. Watabaahu fi dhalika, akafatwa yeye katika fikra kama hiyo na Amru bin Ubaid. Huyo Amru bin Ubaid ni mwovu mno huyo katika Mu'tazila. Wa madhhabuhum, na fikra zao na njia yao na ufahamu wao, fi sifat, katika mlango wa sifati Allah subhanahu wa ta'ala, at-ta'tilu ni kukana wao wanakana. Mu'tazila kazi yake wanakana sifatullah subhanahu wa ta'ala. Kaljahmiya, kama jahmiya wakana sifatullah. Wao hao Mu'tazila ni kama jahmiya, kaljahmiya ni kama jahmiya katika sifatullah. Wa fil qadari ni kama qadariya, qadariya. Wa fil qadari qadariyatun, na katika qadar wao ni makadaria. Yunkiruna, wanakana taalluqa, kufungamana, qada illahi, qada Allahi, hukmu ya Mwenyezi Mungu, wa qadarihi, na qadari yake ifungamane. Sasa ifungamane biaf'ali al-abdi, na matendo ya waja wao. Hawa alqadar, katika qadar qadaria wanakana qadar. Yunkiruna taalluqa qada'i llahi, wao wanakatana kukana hukumu ya Allah wa qadari, na qadari yake, biaf'ali ibadi, ikafungamana na matendo ya waja. Wa fi fa'il al-kabira, na yule anayetenda dhambi kubwa, annahu mukhalladun fi nar, atawekwa milele motoni. Wa kharijun anil iman, ashatoka katika imani, maana ni kafiri. Fi manzilatin baina manzilatayn, atakuwa katika daraja kati ya daraja mbili, al-iman wal kufr. Wa hum aksu al-jahmiya, na wako kinyume cha Jahmiya. Fi hadhain al-aslain, katika misingi miwili hii, katika misingi miwili hii.
Ambayo waliosema kwamba baina al-kufri wa baina al-iman. Kwa hivyo Mu'tazila wametokamana na Wasil bin Ata. Wasil bin Ata ni mwanafunzi wa Al-Hasan Al-Basri, mwanafunzi mwema kabisa alikuwepo. Hasan al-Basri ni mwanachuoni mkubwa cha Mungu maarufu ajulikana, alikuwa tabi, ni katika wanafunzi wa Ibn Abbas radhiallahu anhu wa ardah, Abdullah ibn Abbas, kwa alikuwa tabi. Sasa ukawa kuna hizo fikra potofu zilizoingia. Fikra yenyewe ni je, nani wako katika haki, Murji'a au Mu'tazila? Murji'a au Mu'tazila? Akaulizwa Sheikh, kabla hajajibu akaruka huyu Wasil bin Ata akajibu, akasema mimi sisemi isipokuwa hukumu yao ni manzila baina manzilatayn, watakuwa daraja kati ya madaraja mawili. Akaondoka yeye na wafuasi wake, wakenda wakashika sehemu kipembe cha msikiti wakakaa kule. Hasan al-Basri rahimahullah akamwambia wanafunzi wake, i'tazalana Wasilu, Wasilu ule amejitenga na sisi, angalieni vizuri, amejitenga. Kwa hivyo Mu'tazila ni wale walojitenga na wakaja na fikra mbovu. Hakuna pote ambacho kimeteleza na kimekosea isipokuwa wao wanashirikiana na wao katika sehemu ya upotofu. Kwa hivyo yeye huyu Hasan Basri aka nani huyu Wasil bin Ata akajitenga na kikao cha Hasan Basri rahimahullah, wa qarrara, akapitisha yeye nani huyo Wasil bin Ata, anna alfasiqa, mtu fasiq, fi manzilati baina manzilatayn, atakuwa katika daraja baina ya madaraja mbili, yani si muislamu wala si kafiri, na akifa atakaa motoni milele wala hatoki. Duniani si kafiri wala si muislamu, na atakapokufa atakaa motoni milele wala hatoki. Wa huwa mukhalladun fi nnar, yeye ni mwenye kukaa milele motoni. Watabaahu fi dhalik Amr bin Ubaid, akamfuata yeye huyu Wasil bin Ata katika fikra kama hiyo Amr bin Ubaid. Huyu ndo mbaya katika ulama al-Mu'tazila, mwovu kweli kweli. Huyu ndiye alilazimisha daula al-Abbasia fikra ya khalqul Quran. Hawa ndio waliowatia shimoni wafalme wa Kiabasia ili waamini kwamba Qur'ani imeumbwa. Huyu Amr bin Ubaid mwovu sana. Huyu amefika katika uovu wake Amr bin Ubaid, akapokea hadithi ya marahilu khalqi al-insan, zile hala anazopitia mwanadamu, ya kwamba atakuwa nutfatan 40 yawman, thumma alaqatan 40 yawman, thumma mudghatan 40 yawman, thumma yursalu ilayhi almalak. Sema hii hadithi leo ingekuwa aliyepokea ni fulani, mpaka akaenda kwa mtume, sema kama hata kama ni mtume ningeambia hatukuchukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu imani kama hiyo sisi, kwamba kiumbe hupitia mapitio kama haya mpaka awe binadamu. Anapinga, anampiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasema ikiwa ni Abu Huraira mmoja aliyepokea hadithi ningempiga naye usoni. Hadithi gani? Wanapinga hadithi za Mtume kwa sababu zinakhalifu akili zao.
Zina khalifu Mu'tazila. Hum qaumun aqlaniyuna, ni watu wanaotumia akili kuliko dalili. Ataiweka aya ya Qur'ani kule mlangoni, hapa atatumia akili. Akili itakuwa ndio kama Qur'ani kwa wao. Kwa ni watu hatari sana, wajitahadhari sana na fikra zao. Amr bin Ubaid ule uovu wao aliodhihirisha baada ya dola Abbasia kuwa amechukua fikra kama ile, mwanzo Maamun, halafu Ali Wathiq na ule mwingine alikuwa nani, ila ikafika Mu'tasim billah wa Almutawakkil. Hawa wakawa katika Mu'tazila kwa mwaka 21. Ulama wa Ahlus-Sunna wakapigwa sana, wakauawa sana, kwa sababu serikali shapata, wamepata serikali na wana akida yao, lazima walazimisha watu. Ndio akateswa Imamu Ahmad na wengineo waliteswa. Kwa hiyo huyo Amr bin Ubaid akawa yeye ndio wenye kuwajadili watu Qur'an ni makhluq au ghair makhluq. Mfalme anamwamini yeye, umjadili huyo, ushafahamu, mjadili huyo. Akawa anawajadili watu kuhusu Qur'an. Wengine walikuwa kuna falsafa kidogo wa magharibi, na wengine walikuwa wakiondoka, hawataki kushindana na watu kama hao. Asema Amr bin Ubaid, akrahu ayatin indi fil Qur'an arrahmanu ala al-arshi istawa. Aya ninayochukia sana katika Qur'ani mimi ni arrahmanu ala al-arshi istawa, Mwenyezi Mungu juu ya arshi amelingana. Hii aya naichukia sana katika Qur'an. Walau istata'tu an ahukkaha lahakaktuha, lau ningekuwa naweza kuikora hii aya katika Qur'an niondolee mbali, ningefanya hivi, lakini sikuweza mimi, sikuweza. Alikuwa na fikra chafu kama hizi Amr bin Ubaid, ni mtu hatari sana. Kwa hivyo hawa ndio katika wale ulama wa Mu'tazila, kila nidhami katika Mu'tazila. Ona wengi tu ambao walikuwa katika ulama wa Mu'tazila, na natija walikuwa ni hivyo, kukataa zile hadithi zilizosihi, na ipo mpaka sasa fikra hii, fikra imeenea mpaka sasa. Wewe ukimwona mtu ukimwambia jambo mathalan katika dini ambaye haingii kwenye akili, haingii kwenye akili, itakuwaje bwana? Wewe akili yako haingii kwa sababu gani? Kwa sababu akili yake mwenyewe hailingani na Qur'an na Sunna, hailingani. Sasa ulikuwa unataka akili yako hiyo ile utakalo iliingia katika akili yako kivipi? Haiwezekani. Kwa hivyo ni mtu mpotofu, ni mtu mpotofu bwana. Kwa hivyo vile vile wakasema kwamba fa'ilul kabira, mtu mwenye kutenda dhambi kubwa kama hajatubia akafa na dhambi kubwa, basi atakaa milele motoni kama mushrik, kama vile alivyo mushrik ndio, lakini lazima atubie. Tayeb, hata Ahlus Sunna pia wanasema ikiwa hakutubia yakunu tahta mashiati, wanasema ikiwa hakutubia atakaa motoni milele. Mtu akafa na dhambi kubwa hajatubia atakaa motoni milele. Ahlus Sunna sema la, mwenye kufanya dhambi kubwa na hajatubia akafariki, huyu bwana atakuwa chini ya matakwa ya nani? Mwenyezi Mungu. Akitaka kumwadhibu atamadhibu, akitaka kumsamehe atamsamehe, wala si lazima akae motoni. Tufahameni vizuri, na hii ndiyo akida sawa sawa ambayo atakana watu waiamini. Al-Karramia atba'u Muhammad bin Karama almutawafi sana 255 yamiluna, wanapenda ila tashbih, kufananisha Mwenyezi Mungu na kiumbe, walqaulu, na kusema bil irja, yani murjia hawa ni wale waliosema ya kwamba Yani imani ni kitu na amali njema ni kitu, ni vitu vile havina mafungamano, havina mafungamano vitu vile hivyo. Irjani yuakhiruna al-amala anil iman. Kwa ukitaka kutumia kilugha neno hilo sema arja yurji'u irja, arja ameakhirisha, arja'tu safar, nimeakhirisha safari. Arja'tu adhihaba, nimeakhirisha kwenda. Mafahamu vizuri? Tayib. Ama alkaramia hawa yamiluna ila tashbih, wapenda kufananisha Mwenyezi Mungu na viumbe. Walqawlu bilirja, na wao murjia hao maneno yao ni maneno ya murjia. Wa hum tawaifun mutaaddida, na wao ni makundi wanaohesabika wengi sana, makundi mengi sana karamia hao. Asalima hadi firqa kadhalik atba'u rajulun yuqalu ibn Salim yaquluna bitashbih, na hawa pia wasema kwa Mwenyezi Mungu yuwafanana waja wake katika sifa zake. Wa hadhihi at-tawaif, na hizi na hivi ndio vikundi alati ambayo kwamba dhakaraha almuallifu, ameitaja mtungaji rahimahullah. Thumma qala, kisha wa nadhairuhum mithlu al-ash'ari, na mfano wao. Nadhair maana amthaluhum, wa amthaluhum akasema mithla al-ash'ari, mfano wa ash'ira. Atba'u al-Hasan bin Ali bin Ismail al-Ash'ari kana fi awwali amri, mwanzo alikuwa huyu bwana Abu al-Hasan al-Ash'ari huyu yamilu ila al-i'tizali, alikuwa mimili katika i'tizal, fikra, alikuwa na fikra ya i'tizal hata balagha al-40 min umrihi, mpaka akafika miaka 40 katika umri. Thumma a'lana taubatahu, kisha akatangaza kutubia kwake, min dhalika, kutokamana na imani hiyo. Wabayana butlana madhhab al-Mu'tazila, na kaanza kueleza uharibifu na ubaya wa madhhabu Mu'tazila. Watamassaka, akashikamana bimadhhabi ahli sunna rahimahullah, na akashikamana na madhhabi ahli sunna katika babu asifat, shika kabisa. Na hawa ndugu zetu ambao tuseme wanaotukhalifu katika sunna, ambao wajidai kwamba wao ni Ashaira, hawakubali kwamba huyu Abul Hasan al-Ash'ari kwamba ametubia, hawakubali. Na yeye ametubia na katunga vitabu vile viko mpaka sasa vasoma. Safahamu. Kitabu cha kwanza Al-Ibana fi Usul ad-Diyana, Al-Ibana fi Usul ad-Diyana ni kitabu cha kwanza. Pili ni Maqalat al-Islamiyin, Al-Maqalat al-Islamiyin. Katunga vitabu viwili, kadhihirisha tauba yake na kurudi kwake katika madhhabu ya Ahlus Sunna, kwa sababu pale alipokuwepo alikuwa kuna Ahlus Sunna. Alipokwenda sasa sehemu za Sham, akaenda kapambana ulama ul hadithi, wakamkaba kweli kweli, akawa hawezi kujisaidia, mwisho alisalim amri. Kwa hiyo wasema la, Abul Hasan al-Ash'ari ambakia katika akida yake vile vile, na sisi ni maash'ari, lakini wanaosema kwamba ametubia ni Masudi peke yao ndio wasemao hivi. Yani hata kule kutubia hawakubali yeye atubie, abaki katika upotofu wao, na yeye pia abaki katika upotofu, hali ya kwamba shaona haki na imemdhihirikia. Hiyo ndio makosa yao hawa jamaa. Mpaka afika miaka 40. Thumma a'lana taubatahu min dhalik, kisha akatangaza kabisa tauba kwamba mimi basi sitaki tena madhhab al-i'tizal. Wabayana, akawekea wazi watu butlana madhhab al-Mu'tazila, kwamba madhhab ya Mu'tazila ni batil, Ni madhhab potofu, haina khair. Watamassaka bimadhhab ahli-sunna rahimahullah, akashikamana na madhhab ahli-sunna wal jamaa katika sifati na kila kitu, Mungu amrehemu. Ama man yantasibuna ilayhi, ama yule ambayo man yantasibuna ilayhi, wale wanaojiegemeza kwake, fabaqa wakabaki ala madhhabin khas, katika madhhab maalum yu'rafu, inajulikana bimadhhab al-ash'ariyya, madhhab al-ash'ariyya. La yuthbituna min as-sifati illa sab'a, hawathibitishi katika sifa zote ila sifa saba tu. Zaamu, waloidai wao anna al-aqla, kwamba akili dalla alayhi, imetuonyesha hizo sifa saba. Wayuawiluna, waifasiri na kuigeuza maana yake, maadaha, yani sifa isiyokuwa sifa hizo. Wa hiya almadhkuratu fi hadha albayt, na hizo saba zimetajwa katika ubeiti huu, sema hayyun alimun qadirun wal kalamu lah iradatun wa kadhaka sam'u wal basar ولهم بدع أخرى في معنى الكلام والقدر وغير ذلك. Hayyun, Mwenyezi Mungu yuko hai. Hii ni sifa wabainisha, Mwenyezi Mungu yuko hai. Sifa ya kwanza ambayo Ashaira wanabainisha, wamebainisha kwa nini? Akili. Alimu ni mjuzi, wamethibitisha kwa akili. Qadiru ni mweza, wamethibitisha kwa akili. Walkalamu lah, na maneno wamethibitisha kwa akili, hawathibitishi kamwe maneno. Iradatan, matakwa, wamethibitisha kwa akili. Wakadhalika sama wal basar, sifa mbili hizo wamekiri kwa wamethibitisha tu kwa akili. Walahum bid'un ukhra, wana bid'a nyingi kweli kweli Ash'ari fi maana al-kalam, katika maana ya maneno, wal qadar, na katika qadar, wa ghairi dhalik. Na mwingine. Kwa hivyo sasa hawa ni watu wamekwenda, wana vitabu vyao viwili vitatu hivi vya Kiashaira ambao wao wasoma sana na wasomesha watoto katika hizi madaris ambazo ni tabia lahum, zinazowafata wao katika zile fikra na katika imani. Ama nahnu la, kuna watu wanaamini kwamba Ashaira ndio ahlus sunna wenyewe haswa, wako wengi sana. Mmoja ni Muhammad Ali Sabuni. Muhammad Ali Sabuni, nafikiri mamjua huyu bwana, hata kama mjui kisura, lakini musoma kitabu chake Safwatu Tafasir, sigeni kitabu hicho, lugha yake rahisi nzuri. Safwatu Tafasir. Huyu bwana alikuwa ni Ash'ari mkubwa, fasiri kwa Qur'ani, na akakosea kosea, ulama wakasimama wakamuita wakamjadili, asema nitabadilisha, atafanya nini, atafanya nini. Hakufanya hivyo. Ibn Baz ndo mtu wa kwanza aliyompiga radi. Ibn Baz kamrudi, piga radi vizuri sana, akaubainisha zile baadhi ya nukta ambazo amezikosea hasa katika mlango wa sifati, kawazi wazi kabisa. Halafu ndo akafuatia wengine sasa kumkosoa na nini na nini, na akaenda kwa Ibn Baz akasema mimi nitabadilisha inshallah kitabu hivi vitabu tachapa upya. Nao hakufanya hivyo, sijui kama yuko hai, Allahu aalam, au amekufa. Sasa akafika wakati akatoa makala kwamba Ahlus Sunna ndio Ash'ari. We hapo ndo alijua kuna nani hapa, zilipamba huko. Kwa hiyo wale wengine wenye fikra potofu ambao wako hapa pia Mombasa na kwingineko wakaunga mkono kauli kwamba Ash'ari ndo nani? Ahlus Sunna wal Jamaa. Ahlus Sunna wal Jamaa asla ni wao waliojiita hivi, lakini tunaposema kwamba habari hii ya sasa ilo inazungumzwa, la Ahlus Sunna itakuwa vipi? Ni wakati ule waliojiita wao wenyewe Ahlus Sunna wal Jamaa, kwa kuwa walikuwa karibu wao kuliko wengine katika sunna kidogo, walikuwa ajabu.
Kwa hivyo hawa sifa zao wanaothibitisha wanathibitisha kwa akili, hawathibitishi kwa dalili. Bal kuna sifa zingine wanakataa, sema mamnu mumtani, hafai Mwenyezi Mungu kusifiwa kwa sifa kama zile. Ziko zingine pia ambazo zingine kuna jaiz. Angalieni katika kitabu chao Jawahir Tauhid, au angalia katika Hayatul Islam, kitabu kichasomwa sana na imewekwa kwa masala swali na jawab. Naam, lakini asema Sheikh, wana bid'a nyingi sana jamaa Ashaira, bid'a nyingi. Angalia tu, angalia sasa hao mashaira ambao wako Mombasa wana bid'a ngapi? Bid'a kwanza walionao mwanzo ni kwamba ni vile wanavyoamini katika asmaullah wa sifati, wanathibitisha kwa akili, pamoja na kwamba zile sifa zimethibiti kwa nini? Kwa dalili ya Qur'an na Sunna. Mwenyezi Mungu yuko hai, imethibiti katika Qur'an, Al-Hayyul Qayyum, Mwenyezi Mungu yuko hai. Sasa wao wakatumia akili hapa, falsafa, wakakata. Kwa hiyo hizi sifa saba zilizoko hapa wamethibitisha kwa akili, si kwa dalili. Na daima ukiingia katika asmaullah wa sifati ya kwamba angalia, tusikufuru bwana, tusiingie kwenye kufuru, kwa sababu wanao zile lawazim albatila. Si tukisema hivi italazimiana kuwekwa hivi, sikiwa hivi si itakuwa imetokeza kitu fulani, lawazim batila. Yani haya maneno yako yalazimiana na mambo ya lazima ya kibatil. Mimi nikisema nitakupiga, wao fasiri nitakupiga maana yake nitakuumiza, sio? Nitakuumiza maana yake nini? Maana yake basi. Sasa tafuta zile lawazim albatila, unaona? Kwa hivyo hawana nguvu, alhamdulillah, kwa kulingamana na vitabu vya tauhid na inavyofahamishwa watu tauhid, alhamdulillah, kwa wakati wa sasa hawana nguvu hivyo, isipokuwa upande wa khurafa wa maulid, wawapo katika maulid, wapo sufia, wamo hawa ashaira, ona bana, wavuruga akida wapo, wao ndo hawa masufi ala shaira ni wengi wengi sana, nasallallahu sana. Wa ama binisbati ila imam, ama kulingamana na imamu huyu fi furu'i dini, katika masala far'iyya ambayo ni amalia, katawaif al-arba'i, kama makundi manne haya, falaysa bil madhmumi, si haikukashifiwa, sio iliyokashifiwa. Ama nisbatu ila imam fi furu'i din, ama kumtegemeza imam katika tanzo ya dini, katawaif al-arba'a, kama makundi manne, falaysa bimadhmumi, si mbaya, si sifa ya kukashifiwa. Muthabuna fi ijtihadi, watapata thawabu. La fa inna al-ikhtilafa, hakika watu kugombana, fil furu', katika furu', rahma ni rahma. Walmukhtalifuna fi, na wala wakhtalifiana fi, katika ile furu', mahmuduna, ni wenye kusifiwa sifa njema, fi ikhtilafihim, hata kama watakapokhtilafiana. Muthabuna, watapewa thawabu, fi ijtihadihim, katika kujitahidi kwao, wa ikhtilafi, na kukhtalifiana kwao, rahmatan wasi'atan, kwamba ni rahma kunjufu, ikhtilafuhum rahma wasi'a, wa ittifaquhum hujjatan qati'a, na kuwafikana kwao ni hujja ya kukata ya yaqini kama wanavyosema. Kwa hivyo maimam, ama binisbati al-imam fi furu' ad-din, sema kwamba tulipitia ya kwamba wao hawa wanagawanya ahlul bid'a, wanagawanya na wale falasifa wanagawanya dini al-far' wal usul. Watu wasema kwamba ni vigawanyo ambao kwamba hata leo angefufuliwa Sayyidina Umar angewaua watu hao.
Hawajui wenyewe, hawajui maana nini far'a, wajua dini dini tu, dini ni dini. Shafahamu vizuri. Sasa walipokuwa sasa wamefika sasa njia hizo, wakawa mfano hao makundi manne mfano ya ambao wanaonasibishiwa maimamu kama Shafi, Hanbali na Maliki na wengineo. Shafahamu katawafi al-arba'i, kama makundi manne hayo wafuasi wa maimamu hao. Falaysa bimadhmum, hakuna, si jambo la kukashifiwa hilo. Mathalan ukisema mimi ni Shafi, wewe ni Hanbali, yule ni Maliki, si jambo la kukashifiwa mtu la kutiwa ila, ndio madhumuni yake anayotaka. Fa ina al-ikhtilafa fi al-furu' rahma, nani anakuambia hakika kukhtalifiana katika furu' ambayo ni ahkam amalia, sema ni rahma. Wal mukhtalifuna fihi mahmud, wal mukhtalifuna fihi, wale ambao wanakhtalifiana katika jambo kama lile ni watu wa kusifiwa fi ikhtilafihim, katika kukhtalifiana kwao katika furu'. Muthabuna fi ijtihadihim, watapata thawabu katika ijtihadi zao za kufikia hadi kama hiyo. Wa ikhtilafuhum rahma, wa ikhtilafuhum rahmatan wasi'a, ni rahma kunjufu. Wa ittifaquhum hujjatun qati'a, na kuwafikiana kwao ni hujja yenye kukata ambayo itakuwa ni mfano wa Qur'ani na Sunna. Angalia vizuri sana. Tayib, nasallallahu an yasimana, tumomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi, yasimana yahfadhuna min albid'i, kutokamana na bid'a. Mwenyezi Mungu atuhifadhi kutokamana na hizo bid'a, wal fitna, na fitna. Wayuhyina, atuhuisha ala alislami wassunna, juu ya Uislamu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayajaluna tujalie, wayajalana tujalie, mimman yattabi'u rasul Allah sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa wale wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fil hayati, katika uhai. Wayahshuruna, tufufue, fi zumrati, katika kundi lake. Azumra maana aljamaa. Baada almamati, baada ya kufa, birahmatihi wa fadlihi, amin. Kwa rahma yake na fadla zake, sema amin. Wa hadha akhiru mu'taqad, walhamdulillahi wahdahu wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hapa ndio mwisho kabisa. Aona Sheikh asema ndio mwisho, bakia kitu kidogo tu kama karatasi mbili ambao ni khilafu fil furu', khilaf fil furu'. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Tumalize, shamalizika, shamalizika. Lakini hii alkhilaf fi sharh inabakia. ماذا العمل سر نقرأ انتهى إن شاء الله. ننهي يوم إن شاء الله أحد. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، حياكم الله.